Ni Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Zile vitu za kawaida zinapitianga katika challenges. Na mengi unaweza fikiria umekataliwa, lakini haujakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiria mambo yako yamesimama, lakini hayajasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mipango ya Mungu na mipangilio ya Mungu, na mipangilio ya Mungu si ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuchelewa kwa muujiza wako hakumaanishi wewe umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona mambo ya Zakaria na mkewe walipata Yohana Mbatizi wakiwa mzee, na kile kilizaliwa pale, maandiko inasema akikuwa cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akikupitishia katika mambo mazito, ngojea vizuri nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazuri inatokanga nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia Yesu mwenyewe. Haleluya. Alizaliwa na wazee, watu wanaitwa wazee. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamepitisha 45 years. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akapitia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza fikiria unapitia katika mazito, katika magumu, fikiria una Mungu, uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upitie pale, Mungu akuandae, akutayarishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ambayo huwezi elewa yako mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Elijah hakung'ang'ana, akaita Mungu na Mungu akashuka, na maandiko inasema akalamba moto mpaka maji na mpaka mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Ikalambwa. Bwana Yesu asifiwe. Na alinena neno moja tu na kujulikane ya kwamba ndiwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kusijulikane ndiye Mungu ndani ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Tuliitwa tuwe washindi, tuliitwa tuwe maopakama, tuliitwa tuwe watu wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakaa maisha ya kwamba tunadharau yule Mungu ako ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. We unangojea Mungu wako anatukanwa, ananenewa, lakini huwezi simama kwenye pengo kama Elijah utetee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kupitia hii jambo Elijah alifanya, kuliendelea nini? Soma.
Mstari wa 39. Na ijulikane leo kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa mimi nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wakafanya nini? Wakaanguka chini. Elijah alirudisha madhabahu ama hakurudisha? Lakini alirudisha kwa njia ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Akang'ang'ana mpaka Mungu wake akaitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uteseke kwa ajili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Upitie katika magumu kwa ajili ya nchi ili mazuri yapatikane. Haitapatikana kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo Elijah alifanya mpaka akafunga, kukakaa muda mrefu bila mvua. Bwana Yesu asifiwe. Akajificha mahali alikuwa analishwa, ni akahamishwa tena akapelekwa mahali kuna kamama akakuwa na mzee. Huizi nenda kwa mtu hapana mzee, utasikia. Bwana Yesu, hiyo wakati ni kama kulikuwa kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akalishwa na mama ambao hana mzee. Bwana Yesu akafikiria huyu mama yaani alikuwa anajua kwa huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema alikuwa na kaunga na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamwambia nenda huko utapata mama atakulisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu walienda wakatumia kale kaunga kadogo kalikuwa kamebakia. Elijah alimwambia kwanza nipitie kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nipikie kwanza. Mama akamwambia nimebaki kaunga kidogo na mafuta kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukule na mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia ya kwamba nipikie kwanza, alafu utapikia mtoto wako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kutii neno la Mungu. Mama akakatii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akamtengenezea Elijah na akamletea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Akamwonyesha mahali anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa, na maandiko inasema unga haikuisha na mafuta haikuisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mambo zingine asifanyangangi kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijishikanisha na Mungu, wewe kubali, kama utateseka utateseka, lakini mwisho utaenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Elijah akashikilia, akashikilia, ni huyu alipanda na mwili akaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampandisha na mwili, hakugeushwa. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kushikilia imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa, shikilia imani, ile imani Mungu amekupa, shikilia. Bwana Yesu asifiwe. Alisomewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu kila wakati. Maandiko ni Mathayo.
Kitabu ni Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma 1.
Mstari wa kwanza.
Unajua
Ndipo ufalme wa mbinguni utakaofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuko nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa fully prepared. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa fully prepared, hautatishwa na yale mambo yatakuja, shida zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tushikilie imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke taa zetu mafuta kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tusipoweka taa zote mafuta, tutakuwa wale wa kuwaka, wale wa kuangamia, wale wa kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hatujui saa wala dakika. Bwana atakuja kama mwizi. Mwizi hapigangi ripoti, anakujanga untimely. Bwana Yesu asifiwe. Untimely. Kwanza huo wakati unaweza kuwa uko na shughuli zako, maybe ukuwe na sherehe kwa nyumba yako, lakini anakuja timely. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mama anapongoja mtoto apate mtoto, Bwana Yesu asifiwe, hii ni kitu inakujanga untimely. Inaweza kuja ukitembea kwa njia na huko prepare. Bwana Yesu asifiwe. Na usemangi wasa kwanza nikule tu ili nisae vizuri. We kitu ikikuja inaanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kung'ang'ana usei kile kimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akikuja atakuja anytime. Bwana Yesu asifiwe. Mama akiwa mzito ajuangi atazaa saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, lakini anajuanga atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mama wa mpangilio, anaanza kununua nguo kwa imani. Yesu asifiwe. Na kama una imani, wewe unasaleka tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una imani kubwa, unaweza nunua za mvulana juu unaamini mvulana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini msichana, unanunua za msichana juu uko na imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanajuanga hata kabla hawajapata juu wako na imani kubwa. Bwana Yesu, imani inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza sema imani ni imani, lakini imani yako si yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Imani inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na vile unaendelea na kupenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inaendelea na kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mama aliamini akigusa nguo la Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwingine hawezi imani kuwa na hiyo imani ya kugusa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipogusa nguo, Jehova akajua kuna kitu kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kanisa, hii ni nyakati za mwisho za kupandisha imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa imani, tunakaa kwa imani, tunasurvive kwa imani. Juu yale mambo yako bila imani, pendo utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Simame na miguu yetu. Tuongozwe na worship.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo naomba tukaweze kusimama. Tunaenda kuabudu alafu tuingie kwa maombi.